Na Al Ahly. So kwa mchezo wa huu wa leo tunaweza tukapima kwamba our team is in a good condition so that opponents Al Ahly.
Ahly unataka kuifananisha na Mashujaa?
Ah, sio Mashujaa. But nikwambie kitu kimoja, Irene, ni mechi ya kwanza lakini wachezaji ulio wasajili unaona wameclick. Ni kitu ambacho yani unajua kwenye usajili is like gambling, kuna kupata na kukosa. Mechi ya kwanza wachezaji wote ulio wasajili wana click. It's a very big destination we are waiting for. Kwa hiki kitu kinaweza kunipa marks za kujaji mechi inayokuja. Wasinge click, mimi ningekuwa na my heart could be in a bad mood kwa sababu ningejua kwamba mechi ijayo, I don't know, I will be hoping tutapata matokeo, we won't get results. But hii mechi imeniassure we are going to get results kwa opponents wetu.
Watani zenu jana wametoa sare dhidi ya Mtibwa.
Yeah.
Kuambia?
Mimi yani, hebu nipige kwanza. Yani kuna muda nasema hii ni Simba or is not Simba. Yani it's like I'm dreaming. Niamsheni mara ya pili kwa sababu yani it's not Simba which I was thinking about like seven season have passed. Hii sio Simba bwana, kuna namna wako sawa na mimi kutokuwa sawa kwao ndo napenda. Mimi nikikutana nao niwapige hata goli 10. It will be happy for me. I will be happy, my heart will be softened kwa kweli. Yani mimi tukikutana nao, for this team you have Depu, you have Okello. Okello ananyumbulika kama nanili A E I O.
Kusema mara saba mfululizo mnaenda kwa
Tunaenda kuwafunga. Sasa una mchezaji nimeshakwambia ananyumbulika kama nani, Okello ananyumbulika kama A E I O U. Haya, una Depu pale anakuwekea Spiderman. Ha? Anakuwekea kushangilia kwa Spiderman. What are you expecting in simple calculations? They are going to be scored on spot, my dear.
Unataka kusema sasa hivi vikombe vyote ambavyo mlifanikiwa kutoa
Oh. Here in Tanzania, speaking of Tanzania, we have no any opponent. There is no any opponent who can come and us and we sit down on the table and start to argue. There is no any team. Speaking of Tanzania, maybe going like otherwise there in Africa, outside our borders, but in Tanzania, watasubiri sana, my dear.
Una lolote la kuambia mashabiki wa Simba?
Mimi waache kuleta wachezaji wa kike uwanjani, maana hao ndo wanasababisha wachezaji wao wasiperform vizuri. But the situation they are passing through, mimi cha kuwashauri wangepata mwekezaji ambaye is very serious, Simba ungeiona mbali sana.
Unataka kusema sasa hivi
Hawana mwekezaji wa pale, wanamcheza kamari pale, wanamcheza dansi, wanamuogeleaji ajitupie iko na nili na content creator. Wa content creator inabidi muwe nyie Shamba Media, Irene, director na ndio muwe, sio mo unajiposti huko baharini uje upate muda wa kuconcentrate uwekeze kwa mchezaji kwamba I should get a player who gonna make me to invest more in Simba. Huwezi kufikiria hivyo, huwezi kupinga namna hiyo, my dear.
Unataka kusema changamoto kubwa ianzie kwa mwekezaji.
Mwekezaji, when wakipata mwekezaji ambaye yuko serious and he knows what he's doing, watafika mbali.
Kituo kinachofuata anaweza kucheza dhidi ya Esperance kwenye mechi ya klabu bingwa. Kwa Kwa ambacho kimeonekana jana, pengine kinaleta taswira gani?
Yo maskini. Yo. Yo kilio kilio yo mkama wange mbaja, yani watalia wale kilio cha kiaya. Unafikiri they are going to cry? Unafikiri kwa timu ile ambayo inanengeneka, umedraw na Mtibwa Sugar mechi zilizopita hizi mbili, ujawa na matokeo mazuri, unategemea Esperance Tunis anakuangalia? Mechi ya Mtibwa Sugar ilikuwa ya kuwa prove kwamba wamesajili wachezaji gani kwenye dirisha dogo, tunaweza kuwa opponent, ndo wanakutana na hivi mna draw moja moja. Timu yenyewe ukiangalia Mtibwa Sugar sijui ina nafasi ya ngapi. Sasa unafikiri hawapigi Esperance Tunis? Tunaimba kilio kilio.
Kusema msimu huu tuishuhudii Simba ikitinga hatua ya robo finali.
Sema wale sijui wanakuwaga kama wachawi wachawi, unaweza ukaiona hivi hivi mbovu inaingia fainali, wapumbavu wale. Kweli mimi nakwambia ili
Kusema inaweza ikapindua meza.
Yaani Simba unaweza ukaona wabovu hivyo hivyo, lakini ukashangaa vinaingia, yaani sijui kani wanaroga
Kiwango kwenye klabu bingwa huko ndo ambapo wamezoea wao.
Kiwango kibovu.
Kwa hiyo huenda wakafanya vibaya, lakini wakaja kuwashangaza.
Sijui waga ni uchawi pale, anatumikaga mchawi wa high professional, yaani yule ambaye amesoma ana PhD ana masters, alafu ana vitu vingine vya ziada ndo wanamtumiaga. Yaani hivi hivi mbovu, lakini unashangaa inaingia na nili robo finali.
Lakini kiwango kibovu ndio nani Mpanzu haeleweki. Huwezi kumchezesha Mpanzu kwenye timu kama ile ukategemea utamuona ubora wake.
Lakini Mpanzu si mlikuwa mnamtaka?
Tulikuwa tunamtaka nini wewe dada? Tengua kauli. Mimi simjui.
Mlikuwa mnamtaka bwana.
I don't know about Mpanzu. I've heard they speak about them. They are good. Watu wananyumbulika, so I cannot add more about them. They are very perfect. They are good.
Lina, bado tupo kipindi cha usajili. Ukipewa nafasi ya mtu mmoja kutoka Simba Sport Club aelekee Young Africans, unamuona mchezaji gani akielekea?
Nitampa nafasi Morris Abraham.
Kwa nini?
Because of yes, I will give that chance to Morris Abraham. Kwa sababu Morris Abraham kiwango chake hakionekani Simba kwa sababu ya timu anayoichezea. Huwezi kukutana na wachezaji ambao hamcollide.